Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu kupitia jina la Yesu Kristo. Nikupongeze kwa kutoa muda wako mzuri kwa ajili ya kujifunza tena siku ya leo. Jumapili ya leo tunakwenda kujifunza somo zuri, lakini kabla ya kuanza ningependa kwamba tumuombe Mungu na kumkaribisha Roho Mtakatifu ili apate kutusaidia tunapokwenda kujifunza somo hili kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa neema yako ya ajabu. Asante kwa ajili ya Roho yako Mtakatifu ambaye Bwana umemweka na kumwandaa kwa ajili ya kutufundisha kujifunza kwa habari ya neno lako siku hii ya leo. Ninakushukuru Mungu mwenye nguvu kwa sababu uko tayari kwa ajili ya kutufundisha na sisi tuko tayari kwa ajili ya kujifunza. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nisaidie kusema kile ambacho umekusudia ili tupate kukua katika kukujua wewe. Katika jina la Yesu, amen. Somo letu la leo linasema utumishi ulionao au huduma ulionayo si kwa ajili yako mwenyewe. Utumishi ulionao au huduma ulionayo si kwa ajili yako mwenyewe. Ikiwa kama katika ufalme wa Mungu wewe aidha ni mwalimu, mchungaji, mwinjilisti au mtume au nabii au mwimbaji, au ikiwa una kipawa au vipawa au karama, karama za kuponya wagonjwa na karama zingine zozote, hivyo au hiyo au hicho sio kwa ajili yako mwenyewe. Ukisoma katika Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 12, Biblia inasema, vivyo hivyo na ninyi kwa kuwa mnatamani sana kuwa watu wenye karama za Roho, takeni kwamba mzidi sana kuwa nazo ili kulijenga kanisa. Kwa hiyo shauku na kutamani kule kuwa na karama hizo iwe kwa ajili ya kulijenga kanisa, sio kwa ajili yako mwenyewe. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 4, Biblia inasema, basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. 5. Tena pana tofauti ya huduma, na Bwana ni yeye yule. 6. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. 7. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Kwa hiyo kila mtu anapewa ufunuo au karama na Roho Mtakatifu kwa ajili ya kufaidiana. Kama kanisa tunafaidiana, sio kwa ajili ya faida yako binafsi, ni kwa ajili ya kanisa tunafaidiana. Tabia na asili ya ufalme wa Mungu sio ubinafsi, sio asili ya ufalme huu ni utoaji, sio ni mwenyewe mwenyewe, sio ubinafsi. Mungu akathibitisha hiyo kwa kumtoa mwanawe pekee kuja kufa kwa ajili yetu, yani Yesu Kristo. Na maombi ni maisha ya Mkristo. Yani Mkristo hawezi kuvuka, hawezi kusurvive, hawezi kushinda pasipo maombi. Hata Yesu alijenga maisha yake kwenye msingi wa maombi. Alikuwa akiomba mara kwa mara. Tena alipenda pia kutumia mlima ule wa Mizeituni. Na hata siku ile Yesu anakamatwa alikuwa huko mlima wa Mizeituni akiomba. Ukisoma kwenye Luka sura ya 22 kuanzia mstari wa 39. Na mwanzo wa huduma ya Yesu alianza kwa kufunga, tunafahamu siku 40 kwenye Mathayo sura ya 4 kuanzia mstari wa pili pale. Na mwisho pia wa huduma ya Yesu kuelekea kifo cha msalaba alimaliza kwa kuomba pia kwenye Mathayo sura ya 26 kuanzia mstari wa 36. Na mwisho zaidi kabisa alipofufuka Yesu, muda mfupi kabla ya kupaa, aliomba pia, aliomba. Hapa alikuwa akiwaombea wanafunzi wake na wale watakaoamini baada ya hao wanafunzi kuwa wamehubiri habari ya Injili ya Yesu Kristo iletao wokovu. Kwenye Yohana sura ya 17 yote ukianzia mstari wa kwanza mpaka wa 26. Kwa hivyo maombi ni maisha ya mwamini Mkristo. Maombi kwa ajili yako binafsi, maombi kwa ajili ya kanisa, maombi kwa ajili ya huduma, maombi kwa ajili ya watakatifu wengine. Ni maisha ya Mkristo maombi. Kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 16, Biblia inasema hivi: ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, Akiomba kwa bidii. Kwa hiyo kuombeana kunafaa sana, kuombeana, kusaidiana, kutegemezana, kubebana. Wakristo, kanisa, kuombeana kunafaa sana. Mathayo sura ya 5 mstari wa 44, Biblia inasema, lakini mimi nawaambieni, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. 45, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. 46, maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, nao hawafanyi yayo hayo? Yaani watu wa mataifa, watoza ushuru wanawapenda wale wanaowapenda. Sasa na sisi tuliokoka tukiwapenda tu, tukiwapenda pekee wale wanaotupenda, tunapata thawabu gani? Tunafanya kitu gani cha ziada? Kwa Yesu anazungumza kwamba tunapaswa tuwapende maadui zetu. Kisasi ni juu ya Bwana, sio juu yetu sisi. Lakini pia tuwaombee wanaotuudhi. Ni kweli inawezekana ni kitu kigumu, lakini ndiyo Biblia inasema. Sio tu Biblia, Yesu mwenyewe amesema tuwaombee wanaotuudhi. Kwa maombi ni maisha ya Mkristo kabisa. Kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 Biblia inasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Pamoja kwa neno lolote, kwa kusali na kuomba. Yani kwa kila jambo, kwa neno lolote, kwa kusali na kuomba, kusali na kuomba na kushukuru, kusali na kuomba na kushukuru. Kwa maisha ya Mkristo, maombi ni ya muhimu. Mkristo hawezi kuvuka kusurvive pasipo maombi. Mathayo sura ya 17 mstari wa 21, Biblia inasema hivi, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Kuna wakati mwingine unahitaji kupiga hatua zaidi. Kuna mambo mengine unahitaji kupiga hatua zaidi, sio tu kusali na kuomba, ila na kufunga na kufunga. Sasa maombi ni nini? Maombi ni nini? Maombi ni mawasiliano kati ya mtu na Mungu. Sasa kati ya mtu na Mungu, mtu wa namna gani? Namba moja, kati ya muamini na Mungu. Na maombi ambayo ni mawasiliano kati ya muamini na Mungu, haya yanakuwa ni manukato, manukato ya Mungu. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 8, Biblia inasema, hata alipokitoa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwanakondoo. Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu. Kwa maombi ya watakatifu ni manukato kwa Mungu. Kwa ni mawasiliano kati ya muamini na Mungu ambayo yanakuwa ni manukato. Lakini pia maombi ya mtakatifu kwa Mungu ni furaha kwa Mungu. Yaani maombi hayo ni furaha kwa Mungu. Mithali 15 mstari wa 8, Biblia inasema, sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali maombi ya mtu mnyofu ni furaha yake. Kwa maombi ya mtu mnyofu ni furaha ya Mungu. Lakini maombi ni mawasiliano pia kati ya mtu na Mungu. Kwa namna ya pili ni kati ya mtu mwenye dhambi na Mungu. Lakini sasa haya maombi yanakuwa ni kelele. Biblia inasema maombi ya mtu asiye haki, ya mtu mwenye dhambi ni kelele mbele za Mungu. Lakini maombi pekee ambayo Mungu anaweza kumsikiliza mtu mwenye dhambi ni maombi ya toba, yani matengenezo. Pale mtu mwenye dhambi anapohitaji kutengeneza na Mungu wake, Mungu anamsikia. Kwa haya yanakuwa pia ni mawasiliano. Isaya sura ya 59 mstari wa 2, Biblia inasema, lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Matendo 3:18, Biblia inasema, lakini mambo yale aliyohubiri Mungu tangu zamani kwa kinywa cha manabii wake wote, ya kwamba Kristo wake atateswa, ameyatimiza hivyo. 19, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburutishwa kwa kuwako kwake Bwana. Kwa dhambi inauficha uso wa Mungu hata asiweze kusikia, na inakuwa ni kelele. Lakini tunapotubu maombi ya toba, au tunapofanya toba, tunapotubu, Mungu anasikia, anatusamehe kupitia Kristo Yesu. Sawa. Jambo la kwanza tumesema maombi ni mawasiliano kati ya mtu na Mungu. Lakini jambo la pili, maombi ni vita.
Hatupigani vita kwa damu na nyama. Hatupigani kwa mwili huu. Yaani vita vyetu sio vya mwili huu. Anasema vita ni juu ya Bwana. Ni juu ya Bwana anayepigana ndani yetu, Kristo anayepigana ndani yetu. Kwa tunapigana katika Roho. Waefeso 6:12 Biblia inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa vita vyetu sio katika mwili, sio katika damu na nyama, lakini katika ulimwengu wa roho. Mstari wa 13 Biblia inasema, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Anasema tutwae silaha zote za Mungu ili tupate kuweza kushindana. Kwa tusipotoa silaha zote za Mungu hatutapata kuweza kushindana. Tunaweza tukashindana lakini tukashindwa, tukapigwa. Lakini tunapotoa silaha zote za Mungu tutaweza kupata kushindana siku ya uovu. Mstari wa 18 anasema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati, sio kwa nyakati tu kadhaa, lakini anasema kila wakati, tena katika Roho Mtakatifu, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wengine. Kwa hiyo tunapaswa kuendelea kuwaombea watakatifu wengine, kuliombea kanisa, kuombeana sisi kwa sisi. Maombi haya ambayo ni maisha ya Mkristo, ni anajiombea yeye, anaombea kanisa, anaombea watu wengine. Ni maombi, maombi, maombi. Maisha ya Mkristo, maombi, maombi, maombi. Hatuwezi kuvuka bila maombi. Paulo anasema kuishi ni Kristo. Kwenye Wafilipi 1:21 anasema, kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Sasa na kama ni hivyo, kuishi ni Kristo, kwetu sisi tunaoamini, kujitoa kwa ajili ya kazi ya ufalme, kwa ajili ya kazi ya Mungu ni kipaumbele cha kwanza kabisa. Kwa hiyo kwa ajili ya watu wote, kadiri tupatavyo tuwatendee mema, tuwafanyie mambo mazuri watu wote, na hasa jamaa ya waaminio. Biblia inasema tuwaombee wote, na maadui pia tuwaombee, tuwarejeze waliopotea, waache njia za uovu, wamrudie Mungu. Ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 19, Biblia inasema, ndugu zangu, ikiwa mtu wa kwenu amepotelea mbali na kweli na mtu mwingine akamrejeza. 20, jueni ya kuwa yeye amrejezaye mwenye dhambi hata atoke katika njia ya upotevu, ataokoa roho na mauti na kufunika wingi wa dhambi. Kwa unapomrejeza mtu aliyepotea mbali na kweli, unaokoa roho yake na mauti. Na hiyo ndio kazi ya kanisa. Kazi ya kanisa kuhubiri habari njema za Kristo kwa ajili ya wokovu, watu wapate kuokoka. Paulo anasema sionei haya Injili kwa sababu ni uweza wa Mungu uuletao wokovu. Tunapohubiri Injili watu wanapata wokovu, wanaokoka, wanaacha njia zao mbaya. Kwa hiyo ni kazi ya kanisa. Ni agizo kuu ambalo Yesu aliachia kanisa kwamba enendeni ulimwenguni mwote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Kwingine anasema mkabatize watu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu na kuwafundisha kuyashika yale yote niliyoamuru, nami nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari, kwenye Mathayo sura ya mwisho, lakini pia kwenye Marko sura ya mwisho. Sasa kwa hivyo utumishi au huduma tulionayo si kwa ajili yetu wenyewe. Ndilo somo letu. Utumishi au huduma tulionayo si kwa ajili yetu wenyewe. Kwa lugha nyingine, maisha tulionayo si kwa ajili yetu wenyewe. Unaishi ni kwa neema, sio kwa ajili yako wewe peke yako. Kuna kusudi, kuna kazi, kuna la kufanya, kuna la kutimiza, kuna la kutekeleza. Maisha haya tutayatolea hesabu. Jinsi tunavyoishi tutatolea hesabu. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19, Biblia inasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu? Wala ninyi si mali yenu wenyewe. Mstari wa 20 anasema, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Ikiwa sisi sio mali yetu wenyewe, basi kuna yeye ambaye sisi ni mali yake, huyo aliyetununua kwa thamani, kwa damu yake, Yesu Kristo, yeye anayetumiliki. Sisi ni mali yake.
Na hivyo basi, na kila tulicho nacho sio mali yetu pia, kwa sababu hata sisi sio mali yetu wenyewe. Kwa sababu hiyo, hata mali na vyote tulivyo navyo vina kila sababu ya kutumika kwa kazi ya ufalme, kwa utukufu wa Mungu, si kwa ajili yetu tu. Huduma tulizonazo, utumishi, vipawa, karama, sio kwa ajili yetu wenyewe, ni kwa ajili ya ufalme, kwa ajili ya kanisa, yani mwili wa Kristo. Ukielewa haya itakusaidia sana. Sasa kuna hatari kubwa ya kukumbatia tulivyo navyo na kudhani kufikiri ni vyetu. Tunadhani na kufikiri ni kwa ajili yetu tu, na kwamba hizo talanta ni basi tu, ni basi tu, tunazo tu, ni basi, yani tunazo, ni za kwetu. Sasa tuangalie habari ya talanta, tujifunze kitu hapa kwenye Mathayo sura ya 25 mstari wa 14 na kuendelea. Biblia inasema, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliyewaita watumwa wake akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake, akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachukua faida talanta nyingine 5. Vile vile yule mwenye 2, yeye naye akachukua nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukia chini, akaficha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5 akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliyenazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa. Mstari wa 30 anasema, na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Kuna wengine wana talanta, kuna wengine wana huduma, vipawa na karama zaidi ya moja, na kujiona wao ndio bora zaidi kuliko wengine. Wanajiona wao ndio kuliko wengine, na hivyo kuonyesha tabia zisizofaa kama wana wa ufalme. Lakini wengine wana talanta moja, na aidha kujiona kwamba pasipo wao hakuna kinachoweza kufanyika katika kanisa. Wengine hufikia hatua ya kuacha kutumika kwa sababu kadha wa kadha. Mwenye talanta moja akaifukia, bwana wake alipokuja akamkabidhi ile ile moja. Wewe Mungu kakupa kitu cha kutumika kwacho kwa ajili ya ufalme, kwa ajili ya kanisa, umekaa nayo, umekaa nacho, huitumii kuifaidia kanisa, hutumii kulijenga kanisa. Bwana aliyekukabidhi atataka kutoka kwako ni je, ulizalisha nini kutokana na alichokupa? Ulitumia hicho kulijenga na kulifaidia kanisa? Ulitumia hicho kufanyia nini? Atataka hesabu kutoka kwako. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 12, Biblia inasema, maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Kwa maana katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, Nasi sote tulinyweshwa Roho mmoja. Kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi. Mguu ukisema, kwa kuwa mimi si mkono, mimi si wa mwili, je, si wa mwili kwa sababu hiyo? Tarudia mstari wa 15. Mguu ukisema, kwa kuwa mimi si mkono, mimi si wa mwili, je, si wa mwili kwa sababu hiyo? Tujiulize, je, wewe sio wa kanisa kwa sababu wewe ni mwimbaji na mwingine ni mwalimu, mwingine mwinjilisti na kadhalika? Je, wewe sio wa kanisa? Au je, wewe sio wa kwetu sote na sisi si kwa ajili yako kwa sababu ya tofauti ya huduma na utumishi tulionao? Lakini sote ni wa mwili wa Kristo, ni viungo, ni wa kanisa, ni kwa ajili ya ufalme. Sisi ni kufaidiana, ni kujengana, ni kukamilishana. Mstari wa 16 anaendelea anasema hivi, na sikio likisema, kwa kuwa mimi si jicho, mimi si la mwili, je, si la mwili kwa sababu hiyo? Kama mwili wote ukiwa jicho, ku wapi kusikia? Kama wote ni sikio, ku wapi kunusa? Bali Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili kama alivyotaka. Mungu amefanya kama alivyotaka. Na si kwa ajili yako tu, bali kwa ajili yake yeye, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya ufalme. Mstari wa 19. Lakini kama vyote vingekuwa kiungo kimoja, mwili ungekuwa wapi? Lakini sasa viungo ni vingi, ila mwili ni mmoja. Na jicho haliwezi kuuambia mkono, sina haja na wewe, wala tena kichwa hakiwezi kuiambia miguu, sina haja na wewe. Sasa kanisa lina haja na sisi sote, kila mmoja mmoja kama kiungo. Wewe mwinjilisti, mwimbaji, mwalimu na kadhalika. Kanisa lina haja na sisi sote. Mimi nina haja na wewe, wewe una haja na mimi pia. Mstari wa 22. Bali zaidi sana vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa vinyonge zaidi, vyahitajiwa zaidi. Na vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa havina heshima, viungo vile twavipa heshima zaidi. Na viungo vyetu visivyo na uzuri vina uzuri zaidi. Sasa kila mtu kama kiungo katika kanisa, mwili wa Kristo, yeye ni wa muhimu sana. Kila mtu katika kanisa ana umuhimu sana. Haijalishi huduma yake, kipawa chake, karama yake, haijalishi anatumika kwa namna gani katika kanisa, katika mwili wa Kristo. Yeye ni wa muhimu sana. Ni wa muhimu sana. Sasa mstari wa 24 anaendelea anasema, kwa maana viungo vyetu vilivyo na uzuri havina uhitaji, bali Mungu ameungamanisha mwili na kukipa heshima zaidi kile kiungo kilichopungukiwa. 25. Ili kusiwe na faraka katika mwili, bali viungo vitunzane, kila kiungo na mwenzake. Yaani mkono amtunze mguu, macho yatunze mikono. Kiungo hiki au hivi vitunze viungo hivi vingine. Yaani kila kiungo kifanye ili kuvitunza viungo vingine. Tusaidiane katika huduma, katika utumishi, katika safari ya mbinguni, ili mwili ujengwe, ili tufaidiane. Mstari wa 26 Biblia inasema, na kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia nacho. Na kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote hufurahi pamoja nacho. Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo, na viungo kila kimoja peke yake. Na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa, na masaidiano, na maongozi, na aina za lugha. Mimi nasema na kadhalika. Sasa mstari wa 29 anasema, je, wote ni mitume? Wote ni manabii? Wote ni walimu? Wote watenda miujiza? 30. Wote wana karama za kuponya wagonjwa? Wote wanena kwa lugha? Wote wafasiri? 31 anasema, takeni sana karama zilizo kuu, hata hivyo nawaonyesha njia iliyo bora. Kwa hiyo karama na huduma na vipawa viko vingi mbalimbali katika kanisa, katika mwili wa Kristo, na Mungu, Roho wa Mungu huwapa watu kwa jinsi anavyoona yeye, kwa ajili yake, kwa ajili ya ufalme, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya utukufu wake. Kwa hiyo tusaidiane, tuombeane, tufaidiane, ili kanisa lipate kusaidika, kufaidika, kusonga mbele. Waefeso sura ya 4 mstari wa 11, Biblia inasema, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu. 12, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Kwa hiyo huduma zote hizi, karama zote, vipawa vyote kanisani ni kwa ajili ya kuwakamilisha watakatifu, sio kwa ajili yako wewe binafsi. Kumbuka, sio kwa ajili yako wewe pekee. Sasa tunakamilishana ili huduma itendeke, ili mwili wa Kristo ujengwe. Mstari wa 13 anasema, hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia mwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa hiyo tunakamilishana hadi kufikia cheo hicho cha utimilifu wa Kristo, cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Mstari wa 14 anasema, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. 15, lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo. Kwa hiyo utumishi ulionao au huduma tulionayo si kwa ajili yetu wenyewe, ni kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya ufalme, kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa ajili ya wengine, kufaidiana, kujengana, kukamilishana. Kwa hiyo kama una utumishi wowote, una namna yoyote unayomtumikia Mungu katika kanisa, usije kufikiri kwamba ni ya kwako hiyo. Usije kufikiri kwamba ni kwa ajili yako peke yako. Usije kufikiri kwamba yani wewe sio wa kanisa, wewe ni kiungo, na Mungu atahitaji kuona faida kutoka katika kile alichokupa kwa ajili ya utukufu wake, kwa ajili ya utumishi. Mungu akubariki sana. Nitamshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Baba, ninakushukuru katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya neema yako ambayo umetupa kujifunza kutafakari neno lako. Tunaomba Roho wako Mtakatifu aendelee kutusaidia sote na wale waliosikiliza, waliojifunza. Aendelee kutusaidia kuelewa zaidi na kuliishi na kutembea katika neno hili ambalo umetufundisha na kutukumbusha siku ya leo kwa habari ya wajibu wetu na nafasi yetu katika kanisa na vile ambavyo umetupa kwa ajili ya kutumika kwavyo, kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya kujengana, kwa ajili ya kufaidiana, kwa ajili ya kukamilishana. Baba, katika safari hii ya kwenda mbinguni, tusaidie tutembee katika kukupendeza katika neema yako hii. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, naomba na kushukuru. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana na kutakia Jumapili njema na baraka tele za Kristo Yesu. Amen.